Awesu ni mchezaji wa KMC, tunasubiria kama kuna offer official from that club waje mezani. Utaratibu unajulikana, sisi hatuwezi kumzuia mchezaji. Bahati nzuri jana niliweza kuchat naye kwenye WhatsApp, tuliongea mara kadhaa na alinitumia picha na yeye akiona watu wamemvua jezi za KMC na wameedit zile picha za create rumors akiwa amevaa jezi ya Simba moja na moja nimeona amevaa jezi ya Yanga.
Moja kwa moja kwenye simu niko na afisa habari wa KMC Halidi Chukuchuku. Mtakuwa mnafahamu kuhusiana na mchezaji Awesu Awesu ambaye taarifa zake zimeanza kuzagaa sana, hasa zikihusisha timu za Kariakoo. Hapa nazungumzia Simba na Yanga, wote akimhitaji. Yanga ndio timu ya kwanza ambayo ilionyesha nia ya kumhitaji huyo mchezaji, hata kwa kupitia afisa habari wa Yanga Ali Kamwe alishai kuzungumza kwamba Awesu Awesu anastahili kukipiga ndani ya Jangwani. Tutakuwa nakumbuka katika mchezo uliochezwa pale Jamhuri Morogoro, alionyesha kabisa. Sasa niko na Halidi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, atuambie kuhusiana na tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na mchezaji wao Awesu Awesu. Imekuwaje mpaka dakika hii inazungumzwa? Vipi kuhusiana na mkataba wake? Vipi kuhusiana na yale yanayozungumzwa, yeye anamfikia? Halidi Chukuchuku, kama unanisikia, mambo vipi mzee?
Safi, habari za hapo studio?
Hapa tuko vizuri kabisa, mambo yanaendaje?
Sisi tuko vizuri.
Vipi, kuna taarifa kuhusiana na Awesu Awesu, mchezaji ambaye maneno mengi yameendelea kuzungumzwa sana, hasa katika viunga vya Kariakoo. Nasemekana ni mchezaji ambaye anahitajika kwa vyovyote vile. Tunataka kufahamu kuhusiana na taarifa hiyo, kama hapo KMC hizo taarifa mnazisikia na mnazipokeaje?
Kwanza ni jambo jema ukiona mchezaji kutoka kwenye klabu yako anahitajika kwenye vilabu vikubwa vya nchi, maanake tunatakiwa tujipongeze sisi viongozi, maanake tumefanya scouting nzuri, tumekuwa na wachezaji wazuri. Ukiona mchezaji anahitajika kwenye vilabu vikubwa, lakini kitu ambacho mimi nakifahamu kwa upande wangu, Awesu bado ni mchezaji wa KMC na ana mkataba bado na KMC usiopungua mwaka mmoja. Kwa hiyo kama kuna klabu itamhitaji, football is all about business, lazima ununue, lazima uuze, upeleke kwa mkopo. Kwa hiyo kama klabu yoyote itamhitaji Awesu Awesu, wanaweza wakaja mezani wakaongea na uongozi wa klabu, kama tutafikiana makubaliano na pande zote mbili, kwa maana ya klabu yetu na klabu ambayo inamhitaji, lakini pia na mchezaji husika, kama atakuwa yupo willing, basi kama nilivyosema awali, football ni mchezo wa biashara. Hatuwezi kumzuia mchezaji kwenda kupambania maisha yake, kwenda kupigania ndoto zake. Sisi tumeshafanya hivyo mara kadhaa. Last season tulimuuza Hussein Abel, tulikuwa naye kama golikipa, lakini Simba alimhitaji tukamrelease. Lakini pia unakumbuka kama mtu kama Charles Mafia pia kuna watu walimhitaji pia, tukumzuia kuondoka, tukamruhusu akaenda kujiunga na Simba, baadaye akarejea kwa mkopo na baadaye akaondoka kuelekea Mtibwa Sugar. Kwa klabu yoyote ambayo itakuja kumhitaji Awesu, sio tu Awesu, mchezaji yoyote ambaye wao wanaona anatakiwa kwenda kucheza kwa wao, basi sisi kama klabu tuko tayari kusikiliza ofa, na kama tutaafikiana kwenye pande zote tatu, maana ya klabu ambayo inamtoa mchezaji, klabu ambayo inamhitaji na mchezaji husika, kama atakuwa amefikia, basi sisi hatuwezi kuzuia kwenda, kwa sababu mpira ni mchezo wa biashara.
Walisikika Yanga, kuna wakati ambapo KMC walikuwa wanacheza na Yanga pale kwenye dimba la Jamhuri pale Morogoro, lakini mwisho siku ikaonekana kama afisa habari wanamzungumzia sana Awesu Awesu kutua pale kwa wananchi. Toka siku ile pengine mliipokeaje sasa ile taarifa ya kumzungumzia mchezaji Awesu Awesu, na inasemekana kabisa waligonga hodi hapo manispaa ya Kinondoni?
Of course, ile kauli na mimi pia nilisikia kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Yanga kwa maana ya Ali Shaban Kamwe. Mimi kwangu nilishuhudia kama taarifa nyingine tu ya zile za kawaida ambazo ni zinatengeneza attention kwenye vyombo vya habari, lakini kama kweli watamhitaji basi wanafahamu process za kuweza kumsajili mchezaji. Unatakiwa kuja mezani uongee na mchezaji, ujue status ya mkataba na mchezaji. Mkikubaliana pande zote mbili, basi mnaweza kumnunua mchezaji. Lakini so far Awesu ni mchezaji wa KMC, na habari nzuri, jana niliweza kuchat naye kwenye WhatsApp, tuliongea mara kadhaa na alinitumia picha na yeye akiona watu wamemvua jezi za KMC na wameedit zile picha za create rumors akiwa amevaa jezi ya Simba moja na moja nimeona amevaa jezi ya Yanga. Alinitumia na akacheka. Sasa sikuwa najua anamaanisha nini, lakini nilipomuuliza akaniambia niko KMC kwa ajili ya kufanya kazi na inshallah msimu ujao tutapambana kwa ajili ya kufikia malengo yetu. Kwa hiyo statement inatosha kusema kwamba Awesu ana enjoy kucheza KMC kwa sababu Awesu ni mchezaji ambaye ana kiu ya kucheza mara kwa mara, si mchezaji ambaye anatamani kwenda sehemu akawe bench warmer, kitu ambacho yeye havutiwi nacho. That's why aliondokaga Azam akajiunga na KMC ili apate game time. Kwa hiyo labda timu ambayo itamhitaji imhakikishie kwamba anakwenda kucheza direct, lakini kama anakwenda kukaa benchi labda awe backup wa mtu, sidhani kama Awesu ni aina ya mchezaji wa hivyo. Kwa hiyo statement ya Awesu inaniaminisha kwamba next season inshallah tutakuwa naye kwenye klabu yetu.
Kwamba atapishana na gari ya mshahara wakati huo anataka kuendelea kucheza KMC, basi gari ya mshahara lipite tu na maisha yaendelee. Unafikiri atakuwa tayari kwa hali hiyo kweli? Hata kama ungekuwa wewe, inawezekana ikawa hivyo.
Kitu ambacho kifahamu, Awesu ndio most expensive player ndani ya klabu ya KMC. Kwa hiyo inawezekana mshahara ambao anapatiwa KMC unalingana na mishahara ya baadhi ya wachezaji ambao wanalipwa ndani ya klabu hizo kubwa, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam. Sasa hapa anapata salari nzuri, lakini pia yeye ndio team captain, lakini yeye pia ni moja ya wachezaji ambao wamejihakikishia kuwa regular starter kwenye kikosi. Kwa hiyo ukicheck that factor unaona kuna namna ambavyo Awesu anaenjoy zaidi kucheza KMC kwa sababu ya hizo reason ambazo nimekwambia, expensive player, lakini pia ni regular starter, lakini pia yeye pia ni nahodha wa club. Wachezaji wengi wanapenda kuwa na hiyo heshima. Kwa hiyo hawezi kukubali kwenda kuwa mchezaji namba 3 kwenye klabu ambayo inamlipa mshahara sawa na KMC kwa sababu tu ni klabu kubwa. Mchezaji ambaye anajali career yake, mchezaji ambaye ana mipango mizuri na maisha yake, ataendelea kupambana kuhakikisha anafanya vizuri na anapata muda wa kucheza. Bila muda wa kucheza kwenye club, sidhani kama kuna timu yoyote itakuhitaji. Kwa hiyo for that situation, Awesu ni mchezaji wa KMC, tunasubiria kama kuna offer official from that club waje mezani. Utaratibu unajulikana, sisi hatuwezi kumzuia mchezaji. Kama watafikia level, watafikia amount ambayo club inamhitaji, basi why not, tunamtakia aende akapambane kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania, lakini pia kuwaonyesha hivyo vilabu vikubwa kwamba KMC ni moja ya sehemu ambayo inaweza kupita vijana vizuri na baadaye kwenda kushindana kwenye vilabu hivyo vikubwa.
Hajakwambia chochote kuhusiana na baadhi ya viongozi kutoka pale Msimbazi ambao wamejaribu kuzungumza naye, kwa sababu kuna taarifa nasema kuna baadhi ya viongozi walimtafuta wakazungumza naye mpaka yale maslahi ambayo anaweza kapata Msimbazi. Hiyo pengine wakati mnachati hakukuambia kwamba bwana, ila kuna watu wamenitafuta.
Hapana, alinitumia hizo picha na baadaye alinipa maelezo kama ambayo nimekupa. Je, kuniambia kwamba kuna viongozi walimfuata direct. Na mimi sizuii, yani hawezi kufanya conversation na viongozi, ni yote ni kwenye ile process ya kufikia malengo ya hadi kufika kwenye meza ya uongozi wa KMC na kufanya makubaliano. Lakini ni masuala ya status za mikataba, nadhani CEO, mtendaji mkuu wa club, atakuwa na taarifa zaidi, kwa sababu all emails za club yeye ndo anazioperate. Kwa hiyo atajua kama kuna hii offer ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa more contract status, nadhani ungempigia simu CEO angekupa majibu mazuri zaidi.
Bwana, nikushukuru sana,
Nashukuru.
asante sana mzee wangu. Bwana, tulikuwa napiga story na afisa habari wa KMC ambaye tutaka kufahamu kuhusiana na mchezaji Awesu Awesu ambaye inazungumzwa kwamba huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Yanga nao walipeleka Ofa walipeleka namna ambavyo wanamhitaji mchezaji upata kuzungumza, lakini mwisho wa siku nimemtafuta afisa habari Khalid Chukuchuku ambaye kaweza kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho tutaka tufahamu, lakini yeye anasema kweli hata Awesu Awesu mwenyewe kaona hiyo mbishe mbishe naenda, wamechati, wamezungumza na mambo mengine yanaendelea. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Value of Sports na umekuwa miongoni mwa watu ambao unaendelea kuwa familia. Subscribe basi channel hii kama bado hujasubscribe, lakini pia comment na kulike pia unakuendelea kupata taarifa kutoka hapa. Nikushukuru sana na wakati mwingine. Ciao.